Ongeza bando.
Haya jamani, tumerejea hapa msikilizaji, baada ya matangazo, na kama tulivyosema mapema tu mwanzo, jamani, leo kwenye Ongeza Bando tutakuwa na Dr. Emmanuel Peter na tayari ameshawasili hapa, tupo naye. Huyu ni kaimu meneja kituo cha utafiti wa tiba asili Mabibo, yani NIMR Mabibo, jijini Dar es Salaam, na kubwa ambalo tutazungumza naye ni kuhusiana na mchango wa tafiti za tiba asili na tiba mbadala katika kuboresha afya ya jamii.
Na tiba mbadala, afya ya jamii.
Sasa kabla hatujaangalia mchango wa tafiti hizi, unajua kuna kitu ambacho kinachanganya kwenye jamii. Watu wakisikia tiba asili na tiba mbadala bado hawajajua kutofautisha hivi vitu viwili, wanachanganya tiba asili, tiba mbadala.
Na tiba mbadala,
Tunasikia kuna wataalamu wa tiba asili, sijui kuna ukienda hospitali unaweza ukaambiwa labda katafute tiba mbadala. Watu bado hivi vitu vinawachanganya. Madhari upo hapa leo, tunaamini jamii itakwenda kuelewa tunapozungumzia tiba asili tunamaanisha nini na tunapozungumzia tiba mbadala tunamaanisha nini.
tiba mbadala,
Alafu sasa tutaziangalia tafiti za tiba asili na tiba mbadala, namna ambavyo zinachangia katika kuboresha afya ya jamii.
kuboresha afya ya jamii.
Karibu sana Dr. Emmanuel.
Asante Yusta, asante Asha, na asante kwa kunikaribisha katika studio za EastAfricaRadio na kushiriki katika kipindi cha Mamamia ili kuweza kuzungumza juu ya masuala mbalimbali ya tiba asili na tiba mbadala. Labda kujibu swali lako, kuna tofauti gani kati ya tiba asili na tiba mbadala? Tofauti ipo ni ndogo sana, na ukizungumzia tiba asili unazungumzia ni ile ujuzi na maarifa ambayo mtu anapata kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine. Kwa hiyo ni tiba au ni ule utaalamu ambao ni wa kurithi, sio wa kufundishwa, sio wa kukaa darasani.
Kukaa darasani chuoni, naam.
Na wataalamu wa tiba asili mara nyingi ni wanatambulika kwenye jamii fulani. Kwa hiyo labda unakuta kwenye kijiji fulani mzee fulani maarufu anajulikana kwa utaalamu wa kutibu changamoto mbalimbali za afya.
Sawa sawa.
Kwa yule hajasomea kitu chochote, lakini ule ujuzi ameupata kutoka kwa mababu zake.
Sawa sawa. Amerithi. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana halisi ya tiba asili.
Sawa sawa.
Lakini tiba mbadala, utofauti wake sasa, ule utaalamu, yule mtaalamu wa tiba mbadala anakuwa amesomea. Kwa hiyo ni yale maarifa na ujuzi wote wa kubaini magonjwa, kutibu au kuzuia magonjwa kwa kutumia nyenzo mbalimbali ambazo zinatambulika katika tasnia husika. Kwa mfano kama katika upande wa matibabu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimethibitishwa kwamba ukitumia mbali na madawa au na mifumo rasmi ya kitabibu. Kwa hiyo vipo vitu, kwa mfano labda matunda, vyakula vya asili, kwa vile vinatambulika katika ile taaluma ya kitibabu kama tiba mbadala.
Tiba mbadala.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo pale kunakuwa hakuna sindano kwenye tiba mbadala, sindano hakuna.
Yes, hakuna sindano, hakuna vidonge.
Hakuna vidonge. Lakini una maradhi ulionayo yanaweza katibika kwa matunda, kwa mboga mboga.
Yes. Mboga mboga, wakati mwingine mazoezi, kwa mfano kama yoga, watu wengine kuna namna unafanya mazoezi basi unajisikia nafuu katika changamoto ulionayo kiafya.
Na sawa sawa. Pasina shaka msikilizaji atakuwa ameelewa.
Kwa kweli nimeelewa, ila ndio nilikuwa nataka pia nifahamu.
Kuna kitu anataka kuuliza.
Kwa hiyo maana hii ni tofauti ndogo tu iliyopo kati ya madaktari wengine wa kawaida na hawa mbadala, kwa sababu hawa hawatumii sindano hawa.
Hawa mbadala hawatumii sindano, hawa wanatumia tu vitu vya asili ambavyo vinaweza visiwe na kemikali ndani.
Ndio.
Inaweza ikawa ni chakula tu cha kawaida au mazoezi, ila wamefundishwa.
Ila wamekaa darasani.
Yes, exactly.
Sawa sawa
Yeah.
Okay.
sawa sawa. Msikilizaji huyo ni Dr. Emmanuel Peter, ametuelezea tofauti kati ya tiba asili na tiba mbadala. Sasa utakuwa umeelewa. Kwa hiyo tunapokwenda kuangalia mchango wa tafiti za tiba asili na tiba mbadala katika kuboresha afya ya jamii, tutakuwa hatujakuacha njiani wala hautakuwa na maswali mengi ya kuuliza.
Kabisa.
Sasa turudi kwenye msingi, kwenye mada yetu sasa. Hizi tafiti ambazo zinafanyika na mchango ambao umepatikanika kwenye upande wa tiba asili na tiba mbadala kwenye kuboresha afya ya jamii.
Asante Yusta. Tafiti za tiba asili kwa hivi karibuni zimekuwa zikiongezeka kwa wingi, na ongezeko la tafiti za tiba asili limechangiwa na mwamko wa jamii kutumia hizi dawa asili na tiba mbadala, kwa sababu wanaamini ufanisi wa hizi dawa katika kutatua changamoto za afya. Kwa hiyo jitihada kuanzia serikali kupitia Wizara ya Afya na taasisi kama taasisi yangu ya NIMR, kwa hiyo tumeongeza jitihada katika kuongeza wigo na mbinu mbalimbali za kufanya tafiti za tiba asili ili kuhakikisha tunakidhi mahitaji ya jamii. Kwa hiyo ukiona kwa mfano mchango wa tafiti katika kuboresha afya za jamii umejikita kama kwa sehemu nne tofauti. Ya kwanza, kuhakikisha hizi tiba asili na tiba mbadala zinakuwa na ubora. Kwa hiyo tafiti nyingi zinalenga kuhakikisha bidhaa za tiba asili na huduma za tiba asili zinakidhi ubora kwa kutumia kwa binadamu. Kwa hiyo kama tukiweza kuhakikisha bidhaa zina ubora, basi yule mwanajamii ambaye ndio mtumiaji wa tiba asili basi afya yake inalindwa. Kwa hiyo hata ukiangalia hapo nyuma mababu zetu walikuwa wanatumia hizi bidhaa za asili kama magome, mizizi, au unakuta wanachemsha naweka. Lakini sasa hivi dawa hizo hizo lakini unakuta zimeboreshwa, vifungashio vimeboreshwa, zina taarifa namna ya kutumia.
Ndio.
Ni katika jitihada za kutumia matokeo ya tafiti kuhakikisha kuboresha bidhaa hizi ambazo hatimaye zinaboresha afya ya jamii. Lakini kwa upande mwingine ni usalama. Kwa hiyo tafiti nyingi sasa hivi zimeelekeza nguvu kwenye kuhakikisha dawa za asili zinazotumika katika jamii zinakuwa na usalama. Kwa hiyo ukiangalia kwa kituo chetu pale cha NIMR Mabibo kwa mfano, serikali kwa kupitia Wizara ya Afya imewekeza kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kituo kinakuwa na maabara bora za kisasa ili kuweza kuchunguza usalama wa dawa za asili nchini.
Hapo hapo kabla hujaendelea mbele kwenye kuchunguza usalama wa hizi dawa ambazo sasa ndo zinatumika kwenye tiba asili, kwamba wale sasa wanaotoa ile tiba asili wanaleta hizo dawa pale kwenye maabara, ama nyinyi mmeweka utaratibu wa kuwatembelea na kuona dawa wanazotumia na kuzifanyia upembuzi yakinifu na kujua kwamba je, mchanganyo wake inafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu, ama mnatumia utaratibu gani katika kuhakikisha usalama wa matumizi ya hizo dawa unakuwepo?
Kwa upande wa utafiti usalama, tunahakikisha kwa kutoa shahidi za kitafiti. Kama ukiwa na dawa ya asili, kwa sisi tunaifanyia uchunguzi alafu tunatoa ule ushahidi wa kisayansi kwamba hii dawa aidha ina madhara au haina madhara kwa matumizi ya binadamu. Lakini sasa kuhakikisha kwamba wale wataalamu wa tiba asili zile bidhaa wanazotumia kama ni salama au la, kwa vipo vyombo vingine kama Baraza la Tiba Asili liko chini ya Wizara ya Afya. Kwa wale wana jukumu sasa la kuwatembelea au wataalamu huko walipo, kuwaratibu, kwa hiyo wanawasajili, wanawakagua maeneo yao wanaotolea huduma na bidhaa zao wanazisajili, lakini wanazisajili kwa kutumia taarifa za kitaalamu kwamba hawezi wakasajili bidhaa ambayo taarifa za kitaalamu zinaonyesha sio salama. Kwa jukumu la kusimamia hawa wataalamu wa tiba na bidhaa zao liko chini ya Baraza la Tiba Asili ambayo liko chini ya Wizara ya Afya. Kwa sisi kazi yetu ni kufanya utafiti, lakini hawa wadau wa tiba asili pia ni wadau wetu wakubwa, kwa sababu wao ndio wenye utaalamu na ndio kwa kushirikiana na sisi watafiti ndio tunaweza tukapata mawazo ya awali kwamba ni bidhaa ipi au ni mti upi ambao unaweza ukawa ni dawa. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa karibu Wanatutembelea wao kwa hiari yao pale kituoni NIMR Mabibo. Wanakuja wanaelezea huo utaalamu wao walio nao na nia yao ya kupata hizo shahidi za kisayansi. Kwa sisi tunashirikiana nao kuhakikisha kile wanachokitaka ambao ni kujiridhisha kama bidhaa zao ni salama na bora, wanakipata. Yeah.
Haya, msikilizaji, tutakwenda break ya matangazo. Tutakaporudi tutatamani kusikia kwamba hizi tafiti ambazo mnazifanya pamoja na kuboresha hii afya ya jamii, utaratibu wenu ambao mmejiwekea ni kufanya tafiti kila baada ya muda gani, lakini pia kutoa taarifa kwa jamii kwamba baada ya kufanya tafiti, kufanyia utafiti pilipili, inaonekana bwana pilipili inatibu vidonda na namna ya kutumia. Huwa mnatumia muda gani na utaratibu wa kutoa taarifa ili jamii sasa ijue kwamba bwana mimi nikila pilipili ama pilipili nikipaka kwenye kidonda, kidonda changu kitapona.
Napona.
Tukirudi
Ongeza bando.
bado tupo na Dr. Emmanuel Peter ambaye ni kaimu meneja kituo cha utafiti wa tiba asili Mabibo NIMR. Tupo naye hapa leo, utayafahamu mengi kuhusiana na mchango wa tafiti za tiba asili na tiba mbadala katika kuboresha afya ya jamii. Kabla hatujaendelea naye, hajajibu lile swali letu, kuna mambo mazuri kutoka Azam TV.
Azam TV. Mambo mazuri ni haya bwana. Kwanza kuna punguzo la bei, ofa kubwa sana msimu wa 88, yani imeanza toka Agosti mosi na itaenda mpaka Septemba 30. Bei kisimbuzi ambacho kilikuwa kinauzwa kwa 79,000 na antena kwa sasa kinapatikana kwa shilingi 49,000 tu, na ambacho kilikuwa kinapatikana bila antena kwa shilingi 59,000 sasa hivi utakipata kwa shilingi 39 tu. Kwa hiyo wahi bwana ofa hii kabla haijakwisha. Na wiki hii ni ya moto sana na inasonga na vitu vipya na vikali ndani ya Azam TV. Na tunaanza na ligi kutoka Saudi Arabia ambapo utaona timu kadhaa na mastaa wakitifua nyasi huko dimbani. Na tarehe 22, yani leo August ya Jumanne, ambapo Singida Fountain Gate wanacheza na Tanzania Prisons saa 10 jioni. Na Jumatano ya tarehe 23 Yanga Sports Club wanacheza na KMC saa 1 usiku. Utaona mechi hizi ndani ya Azam Sports 1 HD. Lipia mapema kifurushi cha 25,000 ufurahie hii burudani kutoka Azam TV. Azam TV, burudani kwa wote.
Burudani kwa wote.
Hii ni EastAfricaRadio.
Tunaendelea Dr. Emmanuel, tuliacha swali pale kwamba tafiti mnazozifanya huwa mnatumia muda gani pia kutoa taarifa kwa jamii kujua kwamba bwana baada ya kufanya tafiti tumegundua pilipili inaweza ikatibu kidonda, lakini kwenye kutibu kwake unatakiwa utumie hivi na hivi, na mnatumia utaratibu gani kutoa hizo taarifa? Karibu.
Asante Yusta kwa swali zuri. Tafiti, muda wa kukamilika kwa utafiti unatofautiana kulingana na aina au lengo kuu la tafiti. Kwa hiyo tafiti nyingine inaweza ikachukua mpaka kupata matokeo inaweza ikachukua miaka, lakini nyingine ikachukua miezi mitatu, mwezi mmoja unapata matokeo. Kwa hiyo muda wa kufanya tafiti unategemea na lengo kuu la tafiti.
Sawa sawa.
Lakini pindi tunapopata matokeo ya tafiti, tunasema sisi watafiti kwamba utafiti unakuwa hujakamilika mpaka yale matokeo yamfikie au yafikie jamii. Kwa hiyo sisi tunapopeleka matokeo ya tafiti kwenye jamii ndio sasa tunasema tumekamilisha utafiti. Kwa hiyo tunapeleka matokeo kwa namna mbalimbali. Kwa mfano kuongea moja kwa moja na jamii kwa kupitia vyombo vya habari kama hivi ni njia mojawapo ya kufikisha matokeo ya tafiti kwa jamii. Lakini jamii inafikiwa pia kwa makongamano. Kwa mfano tarehe 30 mwezi huu wa 8 tutakuwa na kongamano la kisayansi la pili la kisayansi la tiba asili. Kwa hili ni la kitaifa na liko pale Mwalimu Julius Nyerere hapo Posta Dar es Salaam. Kwa katika kongamano hili, yes, kwa hiyo ni watafiti wote wanakuja pale, alafu tuna share, tunashirikishana matokeo ya tafiti, tunajadiliana, alafu tunakuja na uelewa pamoja.
Huwa mnatoa majibu ya tafiti.
Na kwa hiyo ule uelewa pamoja unalenga kuishauri serikali kwa kupitia watunga sera. Kwa hiyo wale kwa kupitia matokeo ya tafiti wanajua sasa namna gani waboreshe sera zao au waanzishe sera mpya za kuboresha afya ya jamii.
Mlishawahi kufanya tafiti ya tunda fulani Linatumika kwenye tiba ama dawa fulani, baada ya miaka kadhaa ikaja mwingine tena akaja na majibu tofauti na yale ambayo nyinyi mmetoa kwenye tafiti?
Asante Yusta. Mara nyingi tiba asili tofauti na tiba hizi za kisasa, unakuta labda dawa moja inakuwa na inatibu magonjwa mengi kwa sababu ile inakuwa na mjumuisho wa viambata vingi.
Naam. Mm-hmm. Inatibu magonjwa mengi. Mm.
Kwa hiyo sasa sisi tunategemea tunalenga kutibu tatizo lipi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kama utafiti huu umelenga kutibu tatizo fulani, matokeo yake yatatoka kulingana na lile lengo mama. Kwa hiyo akaja mtafiti mwingine akatumia ile ile bidhaa au tunda lile lile, lakini akawa na lengo lingine. Kwa hiyo matokeo atakayopata pia yatajibu lile lengo ambalo halikuwa lengo la awali ambalo tulilofanya sisi. Kwa hiyo hiyo ndio naweza nikasema ndio kitu pekee kinatofautisha hizi tiba asili na tiba za kisasa, kwa sababu zina uwezo wa kujibu changamoto mbalimbali za afya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Miaka kadhaa nyuma nilikuwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, nikawa nimesikia habari hizi. Sasa sijajua exactly pale kuna kitengo cha tiba mbadala ama ni tiba asili.
Muhimbili hospitali au
Hospitali nilisikia kuna watu walikuwa wanasema tulitibiwa hivi, baadaye tukaambiwa kuna watu wanatumia sijui vitu vya asili ama nini, nakumbuka.
sawa. Kwa sasa hivi wizara imekuja na sera ya kupeleka tiba asili na tiba mbadala katika vituo vya afya.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwa kuanzia kuna vituo takriban 7 nchini vimechaguliwa kwa ajili ya majaribio ya awali, kwa sababu serikali imeona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa hizi tiba asili kwa jamii, na tiba asili zinasaidia kutatua changamoto za afya. Kwa hiyo kazi ya serikali ni kusimamia hilo, wizara kusimamia afya ya jamii. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote la kuboresha au kuimarisha afya ya jamii, serikali inalipa kipaumbele, na ndio maana imeleta hiyo sera ya kupeleka sasa tiba asili kwenye vituo vya afya ambapo tunatibiwa. Kwa hiyo Muhimbili kuna dawati hilo ambalo bidhaa za asili zinapatikana. Kwa hiyo sasa tunaendelea na elimu, kutoa elimu kwa madaktari, manesi na wataalamu wa tiba za kisasa kuweza kuifahamu tiba asili na kutambua mchango wake. Sasa tafiti ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikawaaminisha hawa madaktari na wataalamu wengine wa afya kwamba tiba asili inafanya kazi kwa ufanisi. Kwa sisi kama taasisi ya utafiti NIMR tunajikita kuleta hizo shahidi za kisayansi ili kutoa elimu kwa madaktari waweze kuzipokea hizi tiba asili pindi zitakapoenda huko kwenye hospitali. Kama ulivyosema Asha kwamba umeenda Muhimbili umezikuta, ni kweli zipo, na hata NIMR sisi tuna bidhaa pale za tiba asili Muhimbili na wadau wengine.
Kwa mgonjwa anaweza akatumia tiba ya kisasa na asili kwa wakati mmoja.
Naweza nikasema ndio au hapana kwa wakati mmoja, kwa sababu inategemea na uhitaji, kwa sababu magonjwa hayafanani. Hata wagonjwa hata kama wanaugua ugonjwa mmoja lakini ile tunasema reaction zinatofautiana. Kwa hiyo kutokana na uhitaji wa mgonjwa inaweza ikafika mahali daktari akamshauri kwamba pamoja na kutumia hii ili kupata matokeo mazuri zaidi unaweza pia ukatumia na hili.
Na hii.
Kwa hiyo inawezekana, au akamkataza kwamba tiba asili pia inaweza ikachangia dawa zingine za kisasa zisifanye kazi vizuri ukichanganya, lakini inaweza ikasaidia pia ukichanganya dawa za kisasa zikafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo inategemea na mtu na mtu.
Tuangalie sasa kwa namna gani mchango wa tafiti za tiba asili na tiba mbadala umeleta maboresho kwenye hii afya ya jamii. Kuanzia mmeanza mpaka hivi sasa, mnaweza mkajipa asilimia ngapi kwenye mchango kwenye uboreshaji wa hii afya ya jamii?
Mchango au mafanikio tunaweza tukayapima kwa kuona kwanza tiba asili bado ipo na inazidi kukua. Ukiangalia historia inaonyesha tangu enzi za mababu zetu tiba asili walikuwa wanatumia, na ndio maana mpaka leo hii tuko kizazi hichi.
Yeah.
Ina maana hawakuwa na tiba za kisasa, lakini kwa sababu tiba asili ipo mpaka leo na sasa hivi inazidi kuboreshwa, Kwa mfano hivyo vifungashio, taarifa mbalimbali za ufanisi na ubora, usalama zinapatikana kwa wingi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kuna mafanikio makubwa na inaonyesha kwamba tiba asili inaleta mchango na italeta mchango mkubwa sana katika kuboresha afya za jamii kwa nyanja hiyo.
Haya, msikilizaji, bado tupo na Dr. Emmanuel Peter ambaye ni kaimu meneja kituo cha utafiti wa tiba asili Mabibo NIMR. Tunakwenda break hapa, tukirudi tunaendelea naye. Haya, tumerejea tena hapa msikilizaji, bado tupo na Dr. Emmanuel Peter ambaye ni kaimu meneja kituo cha utafiti wa tiba asili Mabibo NIMR. Na kubwa ambalo tunazungumza naye ni mchango wa tafiti za tiba asili na tiba mbadala katika kuboresha afya ya jamii. Tunaposema afya ya jamii, jamii sasa hivi mtu mfano akijisikia vibaya, unakuta anakimbilia kwenda kununua dawa ya maumivu au dawa yoyote ambayo anaamini kwamba ile itamponya kulingana na ile hali ambayo anajisikia mwilini mwake.
Dawa ya maumivu tamponya,
Kwa nini watu hawakimbilii tiba mbadala? Kwamba pengine hapa mimi kichwa kinaniuma, labda hebu ninywe maji ya kutosha. Nahisi uchovu, labda hebu ninywe maji ya tangawizi hapa, pengine nitapata nguvu mwilini mwangu. Nahisi homa fulani hivi yabisi mwilini, hebu nichanganye labda kitu fulani ambacho ni mbadala, tofauti na kukimbilia dawa ambazo matumizi yake ni lazima pia uwepo uthibitisho kutoka kwa mtaalamu wa afya. Tuangalie hii mchango sasa. Mimi naona kama bado jamii yani haina elimu ya kutosha kuhusiana na tiba asili na hizi tiba mbadala.
haina elimu ya kutosha.
Mimi naungana na wewe kabisa Yusta, kwamba bado tuna jukumu la kutoa elimu kwa jamii juu ya ufanisi wa hizi tiba mbadala na tiba asili. Na sisi kama watafiti, mchango wetu mkubwa sasa ni kuleta zile shahidi za kitafiti kwa wingi, ili sasa wale wanaotoa elimu waweze kutumia hizi kuelimisha kwamba namna gani ukitumia maji labda kwa mfano katika kupunguza uchovu au kuumwa kichwa, kwamba maji yanasaidia kuondoa maumivu ya kichwa.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tukiwa na hizo shahidi za kuonyesha hilo linawezekana, basi yule jamii itakuwa na mwitikio.
Mhm. Mhm.
Unaona, badala ya kununua labda dawa hizi za kisasa, basi kwa sababu ana uhakika kwamba maji yanasaidia kuondoa maumivu ya kichwa, lazima atatumia maji.
Naam. Kwa hiyo unakiri kwamba kinachofanya jamii bado kutokuwa na uelewa ni hakuna shahidi za kutosha, na watu wa kuleta shahidi hizo ni nyinyi, ukiwemo wewe Dr.
Sawa kabisa.
Emmanuel Peter.
Yes, naungana na wewe, na sisi tunajitahidi kwa sababu tunafahamu mahitaji ni makubwa, lakini rasilimali huwa hazitoshi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunaweka vipaumbele kwenye zile dawa asili na tiba mbadala ambazo zitaleta mafanikio makubwa kwa haraka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kile kidogo tulichonacho rasilimali, kwa sababu utafiti ni gharama.
Ndio.
Tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kupitia Wizara ya Afya imeweza kutoa sapoti kubwa ya pesa kufanya utafiti kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo matokeo haya yakitoka, tunaamini kwa kiwango kikubwa jamii itaanza kubadilisha ile taswira au imani yao juu ya matumizi ya tiba asili katika kutatua changamoto zao za afya.
Kumekuwa na mkanganyiko, unakuta mtu anapata taarifa, anasikia kwamba bwana, labda ukitumia kitunguu saumu kinasaidia hiki na hiki. Anakuja mwingine na taarifa, oh, ukitumia kitunguu saumu kama una tatizo fulani hiyo, yani inaleta kuna mwingine naye anakuja na taarifa anakwambia, yani kitunguu saumu kile kile ambacho mwingine amesema kwamba kinasaidia tatizo hilo, lakini kuna mwingine anakuja anasema hakisaidii tatizo hilo, lakini kuna mwingine anakuja anatuaminisha kwamba kinasaidia tatizo hilo. Mwingine anakuambia ukitumia ndimu hivi hivi, mwingine anakuambia hapana usitumie, mwingine anakuambia hivi. Sasa amuoni sasa hizi taarifa ambazo zinatoka, huyu kasema hivi, huyu kasema vile, ndio kitu ambacho pia kinawachanganya watu, wanashindwa pia kuziamini hizi tiba mbadala na tiba asili, wanaona bora tu tuendelee kula hii midonge pekee itatupa haueni.
Ya, ni kweli kabisa, na hii changamoto inajitokeza sasa kwa kizazi chetu hichi ambapo unakuta asilimia kubwa tumekulia mijini. Kwa hiyo hatujapata muda wa kutosha kukaa na wazazi wetu au mababu zetu na wale watu wenye hizo hayo maarifa. Kwa hiyo ukisikia tu huku mjini jambo lolote wewe unalichukua, lakini hujakaa na wale wataalamu ukajifunza vizuri. Kwa hiyo sasa hiyo ni changamoto, lakini sisi tunachokifanya zile tunachukua kama ni fursa za kubaini vyanzo vya kugundua dawa sahihi. Kwa hiyo chochote kinachosemwa sisi tunachukua tunakifanyia utafiti, lakini matokeo sasa ya utafiti ndio yataamua kwamba ule usemi ambao watu walikuwa wanaamini labda kitunguu saumu kinatibu ugonjwa fulani ni kweli au si kweli.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi hatuwezi tukasema jambo lolote kama hatunayo majibu.
Sawa sawa. Utafiti.
Hiyo ndio mchango wetu mkubwa katika kuhakikisha kwamba jamii, afya ya jamii tunailinda. Kwa hiyo tunaposikia hizo rumors au fununu kwamba hii inatibu hili, haraka sana tunafanyia uchunguzi alafu tunapata kauli ya thabiti iliyothibitishwa kisayansi kwamba ni kweli au la.
Haya sasa, kwa kumalizia, maana tumesaliwa na dakika chache, kuna ukweli gani kwamba tiba asili na tiba mbadala zinachelewesha matokeo tofauti na hizi tiba za kisasa?
Ya, naweza nikasema ni kweli au si kweli kwa sababu tiba asili ile haitibu ugonjwa mmoja tu, yani inatibu magonjwa au inatibu mwili, kwa ujumla wake. Kwa unapotumia ile, kwa hiyo inaenda kuweka mwili katika hali ya usawa, kwa sababu ili upate ugonjwa au ujisikie tofauti ni kwamba mwili unakuwa katika hali ambayo haiko sawa, haiko sawia. Kwa ile tiba asili tofauti kabisa na tiba hizi za kawaida, inatibu mwili, inaurudisha katika hali yake ya kawaida.
Kawaida,
Kwa hiyo magonjwa mbalimbali, maumivu na nini ukitumia, kwa hiyo pole pole ndio unaanza kuona matokeo.
kwa sababu inaenda kuangalia vingi. Nasikia nyuki, asali ya nyuki wadogo inatibu vidonda vya tumbo
Yeah. Lakini sasa ukitumia, unasikia maumivu, ukitumia Panadol hii inaenda kutibu yale maumivu tu. Lakini ukiwa na maumivu ukatumia tiba asili inatibu yale maumivu pamoja na vingine ambavyo pengine ndio vimesababisha hayo maumivu.
na vingine ambavyo ile dawa inatibu.
Kwa hiyo sasa matokeo yake unayaona polepole, lakini kadri ukitumia zile tiba asili kwa maelekezo ya wataalamu unaona matokeo yake kwa wakati.
Naam.
Kwa hiyo sisi labda mimi nitoe tu wito kwa jamii, kwa sababu tarehe 27 mpaka tarehe 31 tuna maonyesho ya hizi sasa tunaweza tukasema matokeo ya tafiti zikiwa kama bidhaa, lakini pia kutakuwa na wataalamu wa tiba asili hapa Mnazi Mmoja, Dar es Salaam.
Ya tafiti ambazo mmezifanya.
Kwa hiyo tunawakaribisha waje wajionee wenyewe maswali kama haya. Sasa kuna wale wabobezi wa tiba asili waje wajifunze na hata watumie bidhaa za tiba asili kwa mafanikio kuboresha afya zao.
Sawa sawa.
Yeah.
Dr. Emmanuel Peter, sisi tukushukuru sana. Tunaamini wakati mwingine tutakapokuhitaji na kuhitaji kufahamu chochote kuhusiana na masuala ya tiba asili na tiba mbadala, utatupa ushirikiano.
Nashukuru sana, nashukuru sana Yusta.
Asante sana na tukukaribishe tena wakati mwingine kwenye kipindi chetu cha Mamamia.
Asante sana.